Wapendwa familia ya Mungu, mtu anapofikisha umri wa utu uzima kuanzia miaka 18 na kuendelea, kila mmoja anakuwa na ndoto, ndoto ya kuwa kitu fulani, na katika kuendea hiyo ndoto anajiwekea sheria au principles, au anatafuta mtu aliyewahi kutembea katika hiyo njia, aliyewahi kuendea hiyo ndoto, akaiga kwake. Mimi nilipomaliza form 6 nilitamani kuwa padre. Swali lilikuwa nataka kuwa padre wa namna gani? Kuna mapadre wa jimbo niliwafahamu, kuna mapadre wa mashirika nilifahamu baadhi. Kwa hiyo nilianza kusoma maisha ya watakatifu mbalimbali, na Mtakatifu Fransisko akanigusa zaidi. Kwa hiyo nikaamua katika ndoto zangu nitamfuata huyu zaidi, karama yake. Ndio maana nikawa Mfransiskani. Mbele yetu ni kaburi la mzee wetu Padre John Saronga Massawe. Imeandikwa hivyo, mwanzilishi wa shirika la mitume wa Yesu na Maria. Kwa nini huyu baba alianzisha shirika akaliita la Yesu na Maria? Alikosa jina lingine? Hata majina yalikuwa mengi tu, angeweza kuchagua. Alichagua jina hilo kwa sababu ya ndoto aliyokuwa nayo, dira yake, kuanzisha shirika la namna gani linalochota karama inayopatikana ndani ya Mama Maria na ndani ya Yesu. Na karama hiyo ni ipi? Tumesikia katika Injili sasa hivi. Mama Maria baada ya kupashwa habari na malaika kwamba atakuwa mama wa Mungu, na akakubali hilo kwa ile fiat yake, na naambiwa Elizabeth naye katika uzee wake ana ujauzito. Maria anaguswa sana kwamba yule bibi yule umri ule anapata mimba, ataitunzaje peke yake? Ndio maana anaondoka mara moja, haogopi safari mbali, sijui milima, sijui nyoka, nge nini, haogopi. Anakwenda ili akamsaidie, akamtumikie Elizabeth. Sasa hilo la kutumikia ndilo lililomgusa sana mzee Massawe, akapenda shirika lake liwe na neno ndani yake Maria. Yesu je? Kama mlisikiliza vizuri somo la pili ambalo lilitoka kwa barua ya Paulo kwa Filipo, hasa pale mwishoni ule mstari ule, sura ya pili mstari wa 7, anaposema kwamba Yesu alikuja duniani alijimwaga, kenosis. Kenosis. Yeye alikuwa ni mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Mungu, utukufu wote ni wake. Lakini akasema nising'ang'anie utukufu, nishuke duniani nikaishi kama wanadamu katika mahangaiko yao, niwe na mwili kama wao, nisikie njaa kama wao, kiu kama wao, nihangaike kama wao, ili niweze kuwatumikia na kuwasaidia, niweze mwisho wa siku nitakufa, nitafufuka, na kwa kitendo hicho nitakuwa nimewakomboa hawa maskini mwanadamu katika dhambi yake ya asili. Kwa hiyo hilo wazo la utumishi nalo linajitokeza sana hapo kwenye kenosis ya Yesu. Na hilo lilimgusa mzee Massawe sana. Kwa hiyo akaona nianzishe shirika sasa liwe na hayo mambo mawili, miamba miwili hiyo, Maria mtumishi wa watumishi na Yesu aliyeacha yote akashuka Kututumikia sisi. Akasema naam, hilo ndio shirika napenda, la vijana ambao wako tayari kutumikia. Wapendwa sana wanashirika, hiyo ni nguzo ya kwanza na muhimu sana kwa shirika hili. Kwa hiyo leo tunapobariki groto hii na kumkumbuka mzee wetu, naomba hiyo muiandike kwa kalamu ya chuma ndani ya vichwa vyenu na ndani ya roho zenu. Ndugu zangu, kwa nini tuko hapa saa hii kubariki hii groto? Miaka mitatu ameaga dunia mzee wetu huyu, lakini alipofariki yeye amefariki na wengine pia. Hata kabla yake kuna waliofariki, mapadri, watawa, waumini. Lakini wote hao sidhani kama wamejengewa groto. Kwa nini yeye? Nitoe kibonzo kidogo. Kibonzo kidogo. Ng'ombe walikutana na bwana nguruwe. Wakawa wanabishana bishana pale. Nguruwe akamwambia, we ng'ombe, tukipita kwenye maduka ya wanadamu tunakuta picha zako, makopo wamekuchora wewe, una sifa sana wewe. Lakini mimi wala sijawahi kupita dukani nikaona mahali wameniandika mimi. Maduka wananiuza kwenye makopo. Ng'ombe akamwambia hivi, mimi bwana, wanadamu nawapaga maziwa, nawapaga siagi, nawapa cheese, na wale Wachaga nawapa mlaso. Sasa wewe nguruwe unawapa nini watu? Nguruwe akamwambia, bwana we, mimi nawapaga kitimoto. Ng'ombe akamwambia, sasa hapo ndio umechemsha. Wewe mpaka wakukamate wakuchinje ndio upate kitimoto. Lakini mimi niko hai nawapa vitu. Na nikisha kufa naendelea kuwapa vitu. Ngozi yangu natengeneza viatu, natembea, mabegi hayo, makoti hayo, naonaje? Kwa nini usinipende bwana? Ndugu zangu, Mzee Massawe namuona kama mwako wetu mzuri sana. Yeye katika uhai wake alifanya mengi sana. Mengi sana, ikiwa ni pamoja na uwepo wa kituo hiki na uanzilishi wa shirika hili. Lakini pamoja na hayo anaendelea kutenda mambo kama ng'ombe anavyoendelea kutoa ngozi ya viatu. Yeye anaendelea kutoa mambo mpaka sasa kwa njia yenu nyinyi. Nyinyi ndio ngozi ya Mzee Massawe. Mnisikilize vizuri sana vijana. Tunataka tuendelee kumuona Mzee Massawe ndani yenu. Kwa maneno mengine, naomba sana mjue kwamba nguzo ya pili ya shirika hili ni kutunza watoto wenye shida. Na lazima aishi yeye Mzee Massawe ndani ya hilo, katika ninyi kutekeleza hilo. Msilogwe mfike mahali mseme sasa bwana tumekuwa wengi, hizi nyumba za watoto, fukuza watoto wote tukae sisi wenyewe tuongezeke. Mwiko mtakuwa mmemfanya Mzee Massawe nguruwe, na nataka paje ng'ombe safi. Na nisikia, lakini tafadhali sana hudumia watoto kwa upendo wote, ili kwa matendo yenu Mzee Massawe aendelee kuonekana. Lakini sio hilo tu. Mlisikia somo linasema nini? Muishi kwa mshikamano, kwa upendo kama alivyofundisha yeye. Kwani sisikie lolote la hovyo hovyo kati yenu. Tafadhali sana, shikamaneni, tujenge shirika letu. Na ninapoongea kuhusu kusaidia watoto, kutunza watoto, kuhudumia watoto, naomba niongee na wengine wote mnaonisikiliza kuhusu watoto. Saa hii ninapoongea kule Arusha kuna jambo linatokea, linatendeka. Siku Zilizopita mtoto mmoja miaka 5 alitoka nyumbani kwake, mama akamtuma. Mama alikuwa na saa 5 mchana. Mama alikuwa anamenya ndizi, akamtuma mtoto dukani kununua chumvi. Dukani sio mbali. Na mmemzoea kumtuma siku nyingi. Mtoto akachukua fedha zile akaenda kuelekea dukani. Jirani yao ni mama mmoja hivi, bibi, sio bibi sana, ambaye mtoto yule alikuwa anamfahamu, wanafahamiana. Basi mtoto alipofika kwa yule bibi, bibi akamwambia, wewe kadogo, unaenda wapi? Mbona naona una hela mfukoni? Akamwambia naenda kununua chumvi, mama amenituma. Akamwambia okay, njoo na mimi ukaninunulie chumvi, na mimi nahitaji chumvi kadogo. Dogo akasema sawa bibi, nipe hela. Bibi akamwambia njoo, njoo, njoo chukua hapa ndani. Sasa mama kule anasubiri chumvi. Kasubiri dakika 20 mtoto arudi. Inakuwaje? Mbona dukani hapo tu? Akatoka kwenda mpaka dukani. Jamani, nimemwona mtoto wangu. Akamwambia wala hatujamwona mtoto wako. Sasa inakuwaje? Uliza uliza majirani, mtoto mtoto mtoto, hamna, haonekani. Wamesubiri si mpaka saa ngapi mchana huko, mtoto haonekani. Sasa anauliza nani amemwona? Hamna. Basi unajua kina mama ni wepesi kuongea sana, wakaanza kuongea, eti kashuka wapi kapanda. Sasa mzee mmoja akasikia kina mama anaongea, eti kuna mtoto amepotea hapa hapa. Yule mzee akasema, mimi nilikuwa kwenye paa na karekebisha paa langu, nimemwona mtoto ametoka nyumbani, alafu nimeona bibi amemuita, mbona kaingia kwa huyo bibi hapo jirani. Ah, hivyo okay. Wakajikusanya kundi, wakaenda kufungua mlango, bibi hayupo. Sasa inakuwaje? Wakatazama tazama ndani kule hawaoni kitu. Ah, mara wakaona tone la damu. He, wameona kuchungulia chini ya kitanda wamevuta beseni lipo. Mtoto yuko ndani ameshakufa na vidole hamna. Ndio wanamzika leo saizi Arusha. Naomba wote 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 tuwe walinzi wa watoto. Baba Massawe alitunza watoto ambao sio wake, hata hajui origin yao. Naomba na sisi wote jamani, ukiona mtoto katika mazingira ya kutatanisha, naomba utumie dakika 2-3 kuchungulia huyu mtoto kwa nini yuko hapa. Naomba sana. Hili ni janga letu sisi wote. Ni letu wote kama taifa. Na mara nyingi sana wakati wa uchaguzi ndio mambo yanatokea tokea, sijui sababu gani. Vipi na imani yetu miaka bado tu. Kwa hiyo naomba wale wenye tabia hiyo tafadhali sana msidanganyike jamani. Kuchukua maisha ya mtu kwa ajili ya kupata cheo au pesa ni upumbavu tu. Hiyo fedha itakufanyia nini? Fedha itakufanyia nini? Itakusaidia nini hata hicho cheo? Wewe unajiandaa kwenda kuteseka. Kwanza utateseka duniani hapa na mwisho wa siku utateseka. Kwa hiyo naomba sisi wote tuwe mstari mbele katika kusaidia hilo. Tumalize, turudi kwenye ng'ombe wetu. Ili ng'ombe atoe maziwa anahitaji kula nini? Right. Majani. Majani mazuri. Mzee Massawe kama ng'ombe wetu mzuri alikula majani mazuri. Alikuwa mtu wa sala bwana. Alisali na alisoma vitabu vya mambo ya kanisani, mambo ya imani yake, vingi vya watakatifu hivyo. Naomba na ninyi mstari mbele. Na ndio maana katika kuweka nadhiri zenu mko tofauti na mashirika mengine kama hamjui. Nadhani mmeshajua. Siku ya nadhiri yenu huwa nawapaga msalaba. Nakwambia msalaba huu vaa. Halafu nakupa na mwingine tena. Mzee Massawe aliagiza, si mimi. Anakwambia weka wapi yule msalaba wa pili? Hey, unaweka. Umetupa nje. Umetoka, umeweka. Mbona mkumbuki mnya mnya mnya? Hey! Unaweka vile msalaba wa pili. Wakati gani? Right. Hiyo misalaba iwakumbushe spirituality ya mzee, tafadhali sana. Na zaidi sana mzee alipenda kazi. Ndio maana kaanzisha bustani huko, akaanzisha na kile kiti moto pale, sijui bado kipo, na wale huko na nini. Sasa na nyinyi mwa kuchapa kazi bwana wewe. Sio mnalaza damu tu. Tuko pamoja. Lakini najua kwa juhudi zenu nyinyi hamwezi kufika mbali. Na ndio maana nimechukua nafasi kuwashukuruni sana. Kwanza kabisa The Massawe family kiongozwa na Mzee Massawe hapa, pamoja na ile group ya Dar es Salaam, Brother Masenge hiyo ndio katibu wao nadhani. Naomba niwashukuruni sana. Mmekuwa support kubwa sana ya kuhakikisha majani yanapatikana kwa wingi katika ng'ombe huyu Mzee Massawe. Kwanzia akiwa anaanzisha shirika, mmesupport sana mpaka majengo yote mengi hapa mmechangia, na bado mnaendelea. Wakati wa kifo chake mlifanya makuu, leo ndio mmefanya haya yote. Jamani, naomba tuwapongeze sana tena sana mno. Lakini pamoja nanyi najua watu wengine pia wamesaidia sana mahali hapa. Najua parokia Swaswa tumewakabidhi parokia kituo hiki. Asanteni sana Swaswa. Nashukuru, tuwapongeze kwa nguvu. Lakini hata awali ya yote, hata kabla ya wengine wote hapa, nishukuru sana shirika la Mtume wa Yesu. Hapo hapo ndio alikoanza huyu baba, na alipoomba kuja shirikani, kuja huku kuanzisha, wakamruhusu na wakaendelea kumsupport mpaka siku ya leo. Baba, nakushukuru sana. Naomba upeleke salamu zangu kwa watu wote Naomba nishukuru wote ambao mnashughulika kusaidia hapa. Najua mko wengi, nikianza kutaja moja moja sitamaliza. Najua mko individuals, groups mnakujaga. Naomba muendelee kufanya hivyo ili ng'ombe wetu mzuri huyu aendelee, Mzee Massawe aendelee kuishi katika nafsi ya watu vijana wake hawa ambao Mwenyezi Mungu amependa kuwachagua waje hapa. Neno langu kwenu wanafamilia, pamoja na hii monumental building mlioweka hapa nzuri sana, kuna kitu ambacho bado napenda kukiona. Natamani tuwe na kitabu kinachoeleza maisha ya baba. Sijui kama ameshaandika, lakini kama hakipo niombe leo family, nyinyi mnajua background yake, mtoto wake mpaka wito. Sasa naomba unisaidie katika hilo. Niombe na Father Antipas, wewe uliofahamu maisha yake hapa, na mapadri wachache wa AJ waliokuwepo, naomba watusaidie. Pamoja na Father Mosha. Father Mosha, naomba usimame. Huyu ni mmoja kati ya vijana wa mwanzo mwanzo wa Mzee Massawe. Naomba hao niliowataja mkiwa mna kwa organize na Father Masenge, naomba tujitahidi tayarishe kitabu kwa ajili ya maisha ya Mzee Massawe. Nadhani itapendeza sana. Namaliza sasa, Mzee Ernest nakuomba uje pamoja na Father Masenge. Naomba usimame. Hao ni ndugu, ukiona wanavyofanana kuna na mwingine pale na njoo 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 mdogo wake, njoo baba. Wanavyofanana huna haja kuuliza nani mdogo wake, nani mkubwa wake, nani nini. Sasa ninyi nimewaita kwa makusudi mazima. Naomba mtazame kule mbele. Kule kuna kibanda pale. Ni nini? Inafanania na grota. Sasa tukilinganisha na hii monumento hii kitu habari inakwenda hii. Naomba niwakabidhi hiyo kazi. Naomba pale pafananie. Tumsifu Yesu Kristo.